Sema yetu ya siku ya leo, ya jioni ya leo, inasema mapatano.
Nimugoroba. Amasezerano.
Inasema mapatano.
Amasezerano.
Jana tulisikia mwanamke mpatanishi.
Ejo twarumvise umugore muhuza.
Tulisikia ratiba.
Twumvise urutonde.
Leo tumesikia askari.
Uno munsi twumvise
Wewe ni askari wa nchi gani?
mbega wowe umusirikare w'ikihe gihugu?
Muda huu ni mapatano.
Uyu mwanya rero ni amasezerano.
Yale yote tumeyasikia, hatuwezi kuyafanya kama hatuna mapatano.
Biriya byose twumvise ntabwo dushobora kubikora tudafitanye amasezerano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mmeona tumekaa hivi,
Nimba muratwicaye gutya, hariyo abantu
kuna watu walipatana, kuna watu walikaa chini pamoja, walichanga mawazo, walichanga fikra
bicaye hamwe batanga ivyiyumviro, baracanga ivyiyumviro kugira ngo tube hamwe.
ili tukae mahali hapa. Hatujui mahali ambapo ni vizio imeanza,
Ntituzi ukuntu iyerekwa ryatanguye,
lakini yule ambaye ameanza, kuna wale walipatana na wao.
ariko iyo yayitanguye hari abo bafatikanye.
Leo wakapatana na komite yetu hapa
Uno munsi afatikana na komite yacu hano kugira ngo tube hano Burundi.
ili tuwe hapa Burundi. Mungu awabariki.
Imana irahezagire.
Na kama na wewe umekaa mahali hapo muda kama na huu,
Nawe wicaye hano ku mwanya
umepatana.
wahuje,
Umepatana na wao.
wagiranye amasezerano nabo, wafatikanije nabo,
Umeungana na wao. Umeungana na viongozi wa jeshi kubwa.
wafatikanije n'abarongozi abajeshi kubwa.
Nashukuru Mungu, Bwana ametaka edition ya tatu
Ndashima Imana. Kuri edisiyo igira gatatu tube hamwe, nanjye mpagarare hano.
tuwe pamoja, nami nisimame mahali hapa. Amena.
Amen.
Mbele ya kuona nina swali moja ndani ya kundi.
Mbere ko dutangura ndafite ikibazo.
Kama katikati yetu kuna mama
Nimba hagati muri twe hari umuntu
ambaye ana ndoa yake halisi,
afite urugo rwiwe,
ana miaka 40 ya ndoa
afite imyaka 40 yubatse,
na mpaka leo ndoa yake imesimama,
kugeza n'uyu urugo rwawe rurahagaze, turamuhaye ikaze.
tunamkaribisha. Karibu mama ambaye una 30 ya ndoa ama 40 ya ndoa,
Nimba hari umumama afite imyaka 30 cyangwa 40 ari mu rugo rwiwe, wahawe ikaze.
karibu mama. 40, 40. Niko na 40.
Imyaka 40 ari mu rugo,
40 kuendelea,
imyaka 40 kubandanya,
yani cinquantenaire kama alishaifanya, kama hajaifanya.
50.
Karibu mama 40.
Hano
Nina swali ambayo nitamswali mama.
ikibazo nzakubaza mama,
Uko ndani ya ndoa yako halali na baba iko?
Kweli. Ndio.
Amena.
Amen.
Nitakuuliza hivi,
ndakubaza ngo
katika ndoa yako haupatake matatizo?
Niko duniani napasha kupata matatizo. Inapasha kuwa.
Na kwa nini hautoki ndani ya ndoa yako?
Siwezi kutoka maana nina agano, nimepatana na mume wangu mpaka kufa tuko naye.
Haleluya. Tushangilie, tushangilie, tushangilie. Mungu akubariki mama.
Amina.
Mungu aisije nitakupatia zawadi.
Ndakubaza.
Zawadi haiko hata biskuti, yoyote ni zawadi nitakupea.
Haleluya. Jewe sindakwiza 40, 40 ndayiburamwo amezi 2.
Mie miaka 40 ndani ya ndoa hakuna miezi 2.
Tayari, tayari.
Kandi jewe ndinze ngera uno munsi haritwe igisubira muhira. Kuvuga umuntu kwahukana.
Hadi sasa nafika hivi leo sijawahi hata kuwa na akili ya kuachana, ya kuachika yani.
Kandi ntivyari vyoroshe.
Tena haikuwa rahisi.
Uwushaka intahe yanje azombaze.
Mwenyewe anataka ushuhuda wangu anitafute.
Muga reka ngende ndabahaye umuti.
Acha niwapatie dawa.
Umuti baha umugabo
Dawa anayopatia mwanaume,
umukunda kwanka.
unampenda na anakuchukia.
Ubu ni chéri, nanje ndi chouchou.
Huyu ni sheria na mimi.
Amen, amen, amen. Sifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunashukuru Mungu kwa wamama zetu ambao wamefanya hiyo miaka.
Amaze imyaka yose.
Pana shida wamepitia, Wana matatizo wamepitia, lakini hawajatoka na hawana mawazo ya kutoka.
Ibyo baciyemo, ingorane baciyemo, ariko ntabwo baramba. Nta n'icyiyumviro cyo kwambuka.
Kwa nini?
Kubera iki?
Wamepatana, wameyakuwa na agano pamoja na waume zao.
Baragiranye amasezerano hamwe n'abagabo babo.
Haleluya. Tunasikia, tunaendelea na somo letu, lina sababu tutaongea, tutajua baadaye.
Turaza kuvugana rero,
Neno letu ambayo tunauzungumzia inasema mapatano.
ijambo rero turavugana ijambo rivuga ngo amasezerano.
Mapatano ni nini?
Mbega amasezerano ni iki?
Mapatano ni masikilizano.
Amasezerano ni ukumvikana.
Mapatano
Ukumvikana.
ni kuungana.
Amasezerano kungana, ukungana y'abantu babiri.
Mapatano ni maungano ya watu wawili. Mapatano
Amasezerano,
nguvu yayo,
ingufu y'amasezerano,
nguvu yake ni agano.
ingufu yayo ni uguhura, kuza.
Watu wanapopatana
Iyo abantu bafitanye amasezerano
wanakamata agano.
bafata umwanzuro
Mbele mwanze safari
mbere yuko dutanga urugendo ya buri kintu cyose, intango y'urwo rugendo
ya kila jambo. Mwanzo wa ile safari inabidi pawe na mapatano,
ni ngombwa haba amasezerano,
inabidi pawe na masikilizano,
ni ngombwa haba kumvikana,
ndipo mnakamata agano.
ni ho mufata umwanzuro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kazi yoyote ile, katika huduma,
Mu bikorwa byose, mu mirimo y'Imana,
katika kazi ya pesa,
mu bikorwa by'amafaranga, abantu babiri barahuza amasezerano, tuzokorana gute?
watu wawili wanapatana. Tutatumikaje? Tutatumikaje hii kazi?
Mbega aka kazi tuzoga
Tutatumika hivi ama hivi?
tuzokora gutya na kuno, bakumvikana.
Wanasikilizana. Ukitaka kuanza safari,
Mu rugendo rero
wewe kutoka hapa na kwenda Kongo, mnasikilizana, mtatembeaje?
kuva hano muri Kongo murumvikana ukuntu muza kugenda mu nzira,
Njiani usikunywe maji, utakunywa maji mpaka tunafika.
ntitunywe amazi, tuza kunywa amazi kugeza tugeze muri Kongo.
Ndiyo, hiyo ni mapatano.
Yego, yego, ayo ni amasezerano.
Huduma tunaenda anza leo,
Igikorwa tugiye gutanga uno munsi,
tutafanya jeûne ya siku 3,
tuzoga kwisonzesha iminsi 3, turanywa icyayi gusa,
tutakunywa chai tu, hatutakula chakula ya nguvu.
no kutarya ibyo kurya bigumye.
Hiyo ni mapatano.
Ayo ni amasezerano.
Yule ambaye ataenda mbalimbali na masikilizano
Umuntu azogenda kure n'amasezerano aba yishe amasezerano, aba yishe amasezerano.
anavunja mapatano, anavunja agano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tulisema mapatano ni masikilizano, na nguvu ya masikilizano ni agano.
Biriya mu masezerano ni ukumvikana, inkomezi zo kumvikana ni amasezerano.
Katika maisha pia ya ndoa, ili watu wafikie kukaa pamoja,
No mu buzima bwo mu rugo, iyo mubishyize kubana hamwe,
sharti wamependana.
barakundanye, bamaze gukundana bakumvikana, tuzorongorana,
Wakishapendana wanasikilizana, tutaoana, utakuwa mama watoto wangu
tuzoba nyina w'abana banje,
na mimi nitakuwa baba watoto wako.
nanjye nzoba papa w'abana banjye.
Uko tayari?
Mbega yiteguye?
Niko tayari sheri.
Yego, yiteguye.
Haleluya.
Amen.
Muko mnasikilizana.
Muriko murumvikana,
Nyuma ya hiyo masikilizano mnakamata agano.
inyuma y'ayo masezerano mugaca mufata umwanzuro.
Yaani kuna agano ya mtu na mtu, pana agano ya mtu na Mungu, pana agano hata ya mtu na shetani.
Hari amasezerano y'umuntu n'uwundi, hari amasezerano y'umuntu n'Imana, hari amasezerano y'umuntu na Satani.
Wanakamataka pia maagano.
Ayo masezerano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaongelea si maagano mawili sisi hapa,
Turaza kuvugana kuri amasezerano,
tutaongelea mapatano ya mtu na mtu,
turaza gukora amasezerano y'umuntu n'uwundi,
mapatano ya mtu na Mungu.
ama Imana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua utabarikiwa
Ndaza guhezagurwa.
jioni ya leo, najua utapata kitu.
Uno mugoroba ndaza kuronka ikintu.
Haleluya.
Amen.
Tutaongelea kwanza mapatano ya mtu na mtu,
Turaza kureba amasezerano y'umuntu n'Imana, y'umuntu n'uwundi.
si kama vile mapatano ya mtu na Mungu.
Si nk'amasezerano y'umuntu n'Imana.
Hata ndani ya Biblia,
No muri Bibiliya,
Mungu mbele aanze safari na mtumishi wake,
Imana uko itanga urugendo rw'umukozi wayo,
anakamata agano na yeye.
yafashe amasezerano nawe.
Mungu amekamata agano na Abrahamu.
Imana imaze gufata
Mungu amekamata agano na Musa.
Imana ifashe amasezerano
Mungu amekamata agano pia mimi na wewe.
Imana amasezerano je nawe.
Tulipomwamini Yesu, tulipomkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
Igihe twamwizeye, igihe twamwizeye ko ari umwana w'umucunguzi wacu, twaragiranye
tumepatana, tumeagana, tunaagana kwamba Mungu
amasezerano, twarasezeranye yuko Imana ari Data,
ni Baba, na yeye anasema wewe utakuwa mwana kwangu
nawe akatuzoba Imana yanjye, nanjye nzoba umwana wawe.
na mimi nitakuwa baba kwako. Maana umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na akatuahidi
Ndemeye Yesu n'umwana w'icunguzi ubuzima bwawe, kandi aranadusezerana ubugingo budashira.
uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mapatano ya mwanadamu na mwanadamu,
Amasezerano y'umwana w'umuntu n'uwundi,
tunaweza patana muda kama na huu.
turashobora kuronka umwanya mwiza.
Kuna mwingine ambaye atavunja agano
Hari umwe ashobora gukora amasezerano hagati yanjye nawe,
katikati yetu mimi na wewe. Hata wa mke na mume wamebadilisha maandiko
cyangwa umugore n'umugabo, barahindura ibyanditse,
na kufikiria kukata maagano.
bashyize ku rugero rwo gutandukana amasezerano.
Biblia inasema hivi,
Biravuga
tunapendana,
turakundana,
tunaungana pamoja
tukanywana
hadi kifo tu
kugeza urupfu rwonyine ariko ruzodutandukanya.
kitutenganishe. Lakini kuna wale wamefikiria kuvunja hii agano,
Ariko iyo abantu benshi biyumviriye
ijapokuwa wanaivunja, lakini agano iko pale pale.
naho bishe amasezerano, kuko ijambo riri harya
Biblia haibadiliki, neno la Mungu halibadiliki.
isi ntabwo iri, ijambo ry'Imana ntabwo riri.
Mungu ni Mungu wa agano, na Mungu anaheshimu agano, hajawahi kubadilika.
Imana ni Imana y'amasezerano, kandi Imana yubaha amasezerano, ntabwo ahinduka.
Ndio maana agano ya ndoa
Nicyo gituma amasezerano y'urugo
aliyeianzisha ni Mungu peke yake.
yayatangije n'Imana yonyine,
Hata kama tunajituma kuvunja, lakini Mungu anakamilisha kama ni huyu ni mke na mume.
naho bituma gusanga, ariko Imana yemeza ko yari umugore n'umugabo,
Hata mmekubali kuvunja,
naho mwemeye kwica amasezerano,
lakini Mungu anawaangalia kama ule ni mke wa ule.
barabizi ko ari umugore wa nabi,
Hata mjifanyishe, nimeshamkataa, nimemchoka, leta inakubali divorce.
naho kwigirisha bamaze kumwana ndamurushe,
Hata kama leta inakubali divorce,
naho leta yemera divorce, ariko Imana ntiyemera,
lakini Mungu akubali divorce, maana ni mwaminifu kwa agano yake, maana ni mwaminifu kwa neno lake.
kuko Imana mwizigirwa, ni umwizigirwa ku masezerano yayo, ni umwizigirwa ku ijambo ryayo.
Neno lake litobadilika, neno liko pale pale.
Ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana riri hajya.
Haleluya! Tusome Amosi
Dusome ijambo.
3:3. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipopatana?
Mbega abantu bari kuza batagira cyangwa batasezeranye?
Inawezekana?
Mbega birashoboka?
Inawezekana?
Mbega birashoboka?
Haiwezekani watu wawili kutembea pamoja wasipopatana.
Ntabwo bishoboka abantu babiri bagenda batasezeranye.
Ndio maana tunasema
Nicyo gituma tuvuga
neno la Mungu linatuambia watu wawili hawawezi tembea bila kupatana.
ijambo ry'Imana tubwiye ngo abantu babiri ntiboja batasezeranye.
Tuko naongea kuhusu mapatano.
Nicyo tuba turavuze amasezerano
Tulisema watu wawili mbele waanze safari,
kugira ngo utangure urugendo ni ngombwa ubanze mugire amasezerano.
sharti wapatane kwanza. Amosi anasema watu wawili watembee njia moja kama wapatani.
Mose aravuga ngo mbega abantu babiri boja batasezeranye?
Tumepatana ili tuwe mahali hapa,
Twarasezeranye yuko tuba hano,
tumepatana ili tuishi pamoja.
twasezeranye kugira ngo tubane.
Kama hatupatani, tutakorogana njiani.
Nimba tutagiranye amasezerano, tuzaza kumva ibishobora mu nzira.
Tumeongea hapa, tumesikia walimu wetu mtangulia
Twumvise abarimu bacu badukanguriye,
wamesema mwanamke sharti awe na disiplini.
bavuze ngo umukenyezi ni ngombwa agire
Hii iko katika disiplini ambayo tuko tunaongelea,
disipline. Iyi ni ko turaganira,
si kama vile uko unatembea tembea tu,
si nk'uko turagendagenda gusa.
rafiki yako anakuambia kesho utanipeleka msoko wa Udaki Bukavu. Hapana Bukavu, utanunua msoko wa Kamenge.
Turama isoko mu Kamenge, abangana turagenda mu Kamenge.
Anaishi hapa, tutaenda Kamenge. Tulipatana jana,
Twarasezeranye ko tuzogenda mu Kamenge.
tutaenda Kamenge. Huyo mwanamke kama na huyo ni mpumbavu, maana hatukupatana, hatutembee pamoja na hatupatani.
Uyu mugore nk'uyu ni igicucu, kuko ntabwo twabisezera, twagenda tutabisezera.
Na hivyo ndani ya maisha ya ndoa
No mu buzima bwo mu rugo
pana shurti,
hari amategeko, hari urufatiro kugira ngo abantu babane, baba bagiye inama.
pana msingi ili watu waishi pamoja, wao wamepatana, hapo hawatakorogana njiani.
Ntabwo bashobora gushobora mu
Hata kama mume wako haukumjua hapo mbeleni na uko na tabia ambayo haukujua
naho umugabo wawe ntabwo wamumenya imbere, afise ingeso utazi mu rugo rero,
ndani ya nyumba, yale mambo unayajua sasa, na mlishapatana na mlishaagana,
biriya bintu bimaze kubimenya kandi n'amaze kuganira amasezerano,
hiyo tabia utaivumilia tu.
iyo ngeso utegerezwa kwihangana.
Maana Biblia inasema tunaungana, tunakubaliana katika mema na mabaya,
Bibiliya avuga turemeranye mu byiza no mu bibi,
katika mazuri na mabaya.
mu byiza no mu bibi, mu byiza no mu bibi rero ntabwo ari ukubura amafaranga, ntabwo ari ukubura akazi gusa,
Yale mazuri na mabaya sio tu kukosa pesa, sio tu kukosa kazi, sio tu kukosa yale ambayo tunajua, sio tu katika magonjwa, ni pia katika tabia mbaya
ntabwo ari ukubura bidashaka, ntabwo ari we n'indwara, kandi no mu ngeso mbi, ingeso mbi mugenzi wawe utamenye,
ambayo mwenzako uko nayo na haukujuaka, hali ambayo unaweza gundua nyuma haukuijuaka.
ukaza kubimenya mu nyuma, ntabwo wabimenye,
Unakia jua naisha kuwa ndani ya ndoa na mlishafanya agano na mlishafanya mapatano, utamwacha?
ukaza kubimenya mwagize n'amasezerano, mumaze guhuza,
Utakimbia ndoa?
mbega uzohunga?
Hautakimbia ndoa, utabaki.
Ntabwo ushobora guhunga urugo, uzoguma
Maana ulisema utavumilia.
urihangana.
Yaani kuvumilia si tu crise
Kwihanganira no kubura amafaranga,
ya kukosa pesa, ni zile tabia nzito ambazo unaweza kuwa uko nazo wewe mwanamke au baba.
ni za ngeso ngeso ufise cyangwa umupapa cyangwa umugabo, ni ngombwa umwihanganire.
Sharti uvumilie. Tulisema utavumiliana hadi mwisho, hadi kifo
None ni ukwihangana kugeza aho urupfu rudutandukanya.
kitutenganishe. Ndio maana tunaposoma neno la Mungu
Nicyo turiyo dusomye amajambo y'Imana, turihangana kuko twaragiranye amasezerano, kuko twariyunze.
tutavumilia, maana tumesikilizana, maana tumeungana. Ndio maana mwanamke sharti kujielewa.
Nicyo gituma umukenyezi ni ngombwa kwitahura no mu rugo.
Unapoingia ndani ya nyumba, unapokamata maagano
Iyo umaze gufata kugira amasezerano mu muryango, mu kazi,
ndani ya foyer, ndani ya kazi, sharti kujua mwanzo umeagana nini.
ni ngombwa umenye intambwe y'iryo sezerano,
Sababu ukiingia bila kuagana, wakati mtakuwa vimekamata hali mbaya,
kuko niwinjira utagize amasezerano, igihe biba bimeze nabi,
changamoto ndani ya ndoa, utakimbia.
hakazamo ibibazo mu rugo, uzohunga.
Japokuwa ukuingia juu utoke,
Naho winjiye mu usohoke,
haukuingia ndani ya foyer, vikinishinda najiendea yangu kwetu,
ntabwo winjiye mu muryango kugira ngo ninananirwa nzobita uzoguma ngaho kugeza aho urupfu rutandukanya n'umugabo wawe.
unabaki mume hadi kifo kikutenganishe na mume wako, sababu tuna tabia zetu mbaya
Nawe dufite ingeso zacu cyangwa intege nke zacu, umugabo afite intege nke ziwe,
ama udhaifu wetu. Mume naye kuna udhaifu wake ambayo ikibidi
niyo bisabwa kwihangana.
kuivumilia. Kama uivumilie utaviacha.
Utihanganye uzobiheba.
Changamoto ziko nyingi ndani ya ndoa,
Ibibazo ni byinshi mu ngo,
lakini tunavumilia sababu ya agano.
ariko turiko turavuga ku bw'amasezerano.
Hata wale mama ambao wamefanya miaka 40 ndani ya ndoa
Amasezerano atabira imyaka 40 mu rugo, barihangana.
wanavumilia. Mama amesema anapenda, mama alisema anapenda mume wake,
Baraza barakunda umugabo wiwe,
waliagana, walipatana kama wanapendana, walipatana kama watavumiliana.
barasezeranye, barasezeranye, baravuganye yuko bazihanganira.
Ndio maana mama anapojielewa,
Nicyo gituma umukenyezi yitahuye, iyi mpamvu nirwo rufatiro rw'umumama, niwe rufatiro rw'umuryango.
sababu mama ndiyo nguzo ya jamaa, mama ndio msingi wa familia. Mama akikuwa mama mwenye hana nguvu,
Umumama iyo adafite inkomezi, umumama atitahura,
mama mwenye ajielewe, mama mwenye ajue yeye ni nani,
umumama atiyizi uwo ari we, azoba ari umukenyezi kandi azonanirwa.
atakuwa mama mpumbafu na atashindwa. Wanaume wanakuwa kama vile tunasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Turavuga ngo nta mukate ukomeye w'abagabo bacu, kuko Imana yabikoze, yaduhaye
Ndio waume zetu, maana ni Mungu ameifanya, ametupatia ile akili Ametupatia ile maarifa ya kuwalea kama vile watoto wachanga.
Yaguhaye ubwenge bwo kubarera nk'abana bato.
Baba anaenda kama vile unamwelekeza.
Papa uramukumenya uramwereka.
Biblia inasema baba ni kichwa cha nyumba,
Ndavuga ngo umugabo ni umutwe w'urugo, mama nawe ni urufatiro rw'urugo,
mama ni nguzo ya nyumba. Maana nyumba haiwezi kusimama bila nguzo.
kuko inzu ntabwo ishobora guhagarara nta nkingi.
Sasa Mungu ametupatia mastrateji zote za kumetrize waume zetu.
Rero Imana yaguhaye uburyo bwose bwo kurinda umugabo wawe.
Au unapokuwa na moyo wa uvumilivu,
Igihe ufite umutima wo kwihangana,
ni sababu nakumbuka agano.
ni uko wibuka amasezerano.
Huko mama ambao anasema anavumilia sababu ya watoto wangu.
Hari umuntu ushobora kuvuga ngo nihanganira kubera,
Hapana, si kwa ajili ya watoto.
si kubera abana,
Maana hata mwenye hana mtoto, Biblia inasema mtavumiliana katika yote na mmekubaliana.
n'udafite byose kandi ntabyemeranya.
Ndio maana hata kama mtoto haiko ndani ya nyumba, isiwe kikwazo.
Icyo gituma n'ibigitsina ntucike intege, ntucike intege,
Usikate tamaa, usivunjike moyo. Maana hata miaka 90
kuko n'imyaka 90
Sara alipataka mtoto na wakuachanaka na Abrahamu. Ndio maana hatuwezi kuachana kama tunavunja agano ambayo tumekamata pamoja kwa ajili ya kuishi pamoja.
niyo mpamvu ntabwo dushobora cyane ngo isezerano cyane amasezerano yo kubana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kuna ndani ya nyumba
Mu rugo
tumesema kama mama ndiye pilier ya familia,
turavuga ngo umukenyezi ni we nkingi, ni we nkingi y'urugo.
yaani nguzo. Na mwanamke akiomba Mungu
Umukenyezi asenga Imana
ndani ya shida ya familia,
mu miryango, mu bibazo byo mu muryango,
Mungu anasikia kama maombi yetu si wa mama.
Imana irumva amasengesho.
Ukiwa kweli kweli msawa na Mungu,
Niba by'ukuri ufitanye imigenderanire n'Imana, amasengesho yawe Imana irayishyura.
maombi yako Mungu atayajibu. Na kuna yale mahitaji ya waume zetu ambayo Mungu hawezi kuyajibu kama mwanamke ni mpumbavu.
Kandi hari imitwaro y'abagabo bacu. Imana ishobora iyo umukenyezi ari ikijuju,
Mbele Mungu alete jibu ndani ya familia
Imana yarashyize mu muryango, nk'uko papa
ama kwa baba, atakuangalia kwanza wewe mwanamke.
akuraba abana we.
Mungu anataka kumbariki mume wako kazi nzuri.
Imana ikabahezagira.
Mume hana kazi, wako napiga magoti,
Imana wowe upfukama,
Mungu ataangalia machozi ambayo unalia, na kama utaweza kuvumilia hiyo kazi ambayo mume wako atapokea, atapata.
Imana ikaraba amaso dukurana n'icyo gikorwa akazi cyangwa umugabo wagiye kuronka.
Maana ukiwa mjinga wewe mwanamke,
Umukenyezi wayi wowe wa mukenyezi,
baba atabaki bila kazi miaka yote.
umupapa azokuma atakaye akazi, ariko hari imitwaro,
Yaani kuna mahitaji ambayo sisi wanawake tunapana majibu haraka mbele za Mungu, atupatia majibu kwa haraka kwa ajili ya magoti yetu.
imitwaro twebwe abakenyezi byihutirwa imbere y'Imana.
Ndio maana inabidi ujue kitu kimoja,
Nicyo gituma bidusaba kumenya ikintu kimwe:
inabidi kushikilia ndoa yako vizuri.
ni ngombwa gufata urugo rwawe neza,
Usiangalie ndoa ya mwingine,
ntuhabe urugo rw'abandi,
usilinganishe ndoa yako ya mtu mwingine, sababu ule mtu mwingine haujui anayoyapitia, haujui gani gani kabisa na mume wake.
ntugereranye urugo rwawe, kuko uriya muntu ntuzi ibyo aracamo, ntuzi amasezerano afitanye n'umugabo we.
Tengeneza ndoa yako vizuri,
Tunganya urugo rwawe neza,
fanyia kazi ndoa yako vizuri,
tunganya urugo rwawe neza,
usilinganishe ndoa yako na ndoa yangu.
ntugereranye urugo rwawe n'urw'iwanjye.
Jinsi mwalimu alituambia,
Nk'uko umwarimu yatubwiye,
tunaweza kutana basheria hapa nje, tunacheka, ananinyangula, lakini ya ndani ambayo avumilia hauyajui, haujui nayo yapitia.
dushobora kwita amasezerano tugatwenga kandi ariko indani ibyo ndimo ni ntabwo bizi, ntuzi ibyo ndiko ndacamo,
Kikombe nachokipitia mimi nakivumilia sababu ninakuwa na uaminifu ndani mwangu ya kusema sitavunja agano, Mungu niwezeshe.
igikombe ndiko ndacamo ndacyihanganye, kuko ubwizigirwa muri jewe ntabwo nshobora. Imana ashoboza.
Sasa unaniona unaanza kwenda ndoa yangu ikuwe kama ndoa yako.
Ntushake rero ko urugo rwanjye
Hapana wa mama, ni uongo.
ni ugukoresha tunganya urugo,
Tengeneza mazingira ya ndoa yako, fanya ratiba ya ndani ya nyumba yako, pangilia mambo vizuri,
gira urutonde mu rugo rwawe, tunganya ibintu mu rugo rwawe,
ili ndoa yetu iwe na amani, ili tufikirie kupata mambo itatusaidia kuvumilia hadi mwisho, hadi kifo kitutenganishe.
kugira ngo urugo rwacu rugire amahoro, kugira ngo dushikire bidufashe kwihangana kugeza ku imyaka ituza gutandukana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Nimemwona rafiki yangu moja,
Nari mfite Mugenzi wanjye yananiwe kwihangana umugabo yaje kubyarushe yavuye muri Kongo aza kwiruka yakunze urugo rwiwe
ameshinda kuvumilia mume wake, amesema nimechoka. Ametoka yake Kongo, amekuja ishi hapa Burundi, amekimbia ndoa yake. Alipokimbia ndoa yake, mambo ilikuwa matata.
maze guhunga urugo rwiwe ibintu byari bikomeye
Ameacha mume wake Lubumbashi na watoto, amekuja hapa na amepata mume mwingine.
yasize abana akazi no umugabo.
Mwisho mume kule aliugua,
Uyu mugabo we yararwaye aracikana
mume akafariki. Akasema nimezaa na mume wangu watoto wanane,
aravuga ati umugabo wajya umunani ndabigenza gute?
nitafanyaje sasa? Watamuzika na haiko na mimi siko.
Baraza kumuha nanjye ntahari aragirwa
Dhamiri kamwingia, akaanza safari, akaenda kwenye kilio.
atangura urugendo rudakwiye
Utakapofika ndani ya hiyo kilio, mama, wakikuambia uko mlozi, utasirika?
ashitse yari rero bakubwiye ngo mbega urashavura ntawe ushavura
Hautasirika, maana watasema wewe ndio umemuua ili uwe huru.
umuriro wamwishe kugira ngo ube widegemvya
Unakuwa kweli kweli kama vile mlozi,
ubaye nk'umurozi
huyo anakusukuma, huyo anapatia maneno, yaani mkilio sije ni wewe tu, hautapata amani.
bakagusunika umuriro rero bavuga nta mahoro yarafite
Ndio maana magharibi ya leo tutaomba Mungu, tutaombea ndoa zetu, Mungu atupatie uvumilivu hadi mwisho wa nyakati, hadi mwisho wa muda wote ule.
kuko mugoroba turaza gusenga dusenge neza
Bwana Yesu asifiwe. Maana mwanamke akiwa na uvumilivu atapata maelema, atapata vitu vya kumsaidia mume wake, atapata vitu, utapata hata Roho Mtakatifu atakuongoza nini utafanya, nini hautafanya.
kubera umukenyezi Yesu kwihangana hari ibihe haronka ibintu byo gufasha umugabo wiwe aronka ibintu nta Mpwemu Yera arakurongo icyo icyo
Maana tuko tunaongelea ndoa za Wakristo,
iko ndavuga ku ngo z'abakristo
sababu tuko wamama wa Kristo, utajua hapa nitaomba kulingana na ratiba yako.
nkareba n'abakristo urazaziga bivanye n'urutonde mama
Mama, Mungu akubariki. Maana hata unaomba bila ratiba,
naho usenga uko
unaweza tena kuletea shida, lakini utajua muda huu nitaomba na muda huu nitaomba hivi.
birakuzanira ikibazo ntabwo uza kumenya n'umwanya uza gusenga iki
Uliyosema uko napiga magoti,
arapfukama
mume wako ameshabadilika, hakupaka na hiyo hali, unaweza sasa muombea na yuko anasikia huyu mwanaume namfunga kichungu yake ya uzazi naifunga, akifika mbele ya mchipuko iregee.
umugabo amaze guhinduka ntabwo arafite kandi umugabo ndamuboshe ndamuboshe ndaza niyagera imbere yanyu
Bwana Yesu asifiwe.
amena
Akifika mbele ya mchipuko aregeregee, asifanye kazi.
ntabwo hanze
Bwana Yesu asifiwe. Mume wako anasikia uko unaomba vile, ile ni maombi.
umugabo wakuze uramusengera kugira ngo mbere yarasengesha aramukunda gusenga aramukubita aramukubita kandi urapfukama hasi
Atasema uko unamuombea, atakupiga jipe ya kumgongo na uko unapiga magoti. Lakini inabidi tuwe pia na utaratibu,
birakuza kugira urutonde
nijue kama muda niko mimi mwenyewe
umwami wenyine ndasenga gutya n'uyu mwanya ndasenga gutya
nitaomba hivi, na huu muda nitaomba hivi. Ni ratiba ambayo tumefunzwa,
urutonde twigishije
itatusaidia katika mambo yote.
rudufasha muri byose atarutonde rero
Bila ratiba, hata ni kwenda katika huduma,
ahantu hageze mu gikorwa twigishijwe
tumefunzwa kwamba wanaume kuzuia tusiende katika huduma,
tugire urutonde mu bikorwa
mume hata kuzuia usiingie ndani ya huduma,
umugabo ntakunze kuja mu bikorwa
ni kweli, lakini katika ratiba utakuwa umepanga, huu ni muda wa Mungu, huu ni muda wa mume wangu, huu ni muda wa watoto, huu ni muda wa kazi, na kila kitu kitakuwa poa.
ariko urutonde ruzoba umwanya w'umugabo umwanya w'abana
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa naongea na dada moja,
ariko ndaganira n'umukobwa
alikuwa anasema hivi,
ariko aravuga
tayari ameshaolewa.
yaramaze kurongorwa
Nilikuwa ningali fie, nilikuwa kama mchipuko moja hivi.
ari umukobwa nari mfite abana
Nimekuwa pinana na papa moja hivi.
nakunda n'umupapa umwe uwo mupapa
Ule papa tukashangala.
naratangaye
Ule dada yuko naongea maneno, nikasikia ikaniingia masikio, nikasema hii inafika kabisa.
ibyo amajambo arigisha ntabwo afite ikibazo ariko ndavuga nti
Yuko anaongea hivi, sisi wa michipuko
twebwe abakobwa
Sisi mawakala tunakuwaka na sekre moja ni hivi. Tuna hiyo siri.
Dufite iryo banga.
Na ile siri kama tunapendana na baba
Iryo banga rero, iyo duhuye n'umupapa
ni wa buchafu, sengre buchafu, shati yake iko buchafu, boga yake buchafu, tunafurahi.
acafuye, isenge icafuye, amashusho acafuye, ikabutura turanezerwa.
Maana tunasema huyu hana mke.
Rero nta mugore
Tunasema hapa ni poa.
afata imeze neza,
Hapa huyu mimi namzingatia.
aho umugabo gufata neza, ushaka ndamugire neza iwanje.
Nataka nimswanye akuwe wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Asema lakini tukiona mwanaume ambaye anatakata, iko sawa kila kitu,
Iyo tubonye umugabo afite fraîcheur, ameze neza kuri byose, afite isuku
iko msafi kwa tangu ndani hadi nje, tunasema hapa tunapiga swata, sababu huyu yuko na mke.
hanze n'inyuma hose, afite umukenyezi.
Na ule mwanaume mwenye yuko hivyo hatuwezi msogelea haraka, hatuna kabisa kumkamata haraka, maana anaonekana ana mume, ana mke, maana anaonekana na mke ambaye yuko responsable.
Umugabo ameze gutyo ntabwo dushobora kumwegera, ntabwo dushobora kumufata kuko turabona afite umugore, kuko afite umugore responsable.
Hapa tunasema tunamkosa huyu.
Aha tuvuga ngo turamuzi.
Kama hivi anaonekana wa buchafu buchafu,
Iyo agaragaye ko ari umunyamwanda rero,
hapa hautamuonaka tena kwako.
aha rero umugore no kuvuga ko uwo mugabo aho amaze kumufata,
Hapa nimeshamubana, juu namuandalia kila kitu, namfanyizia kila kitu, na mpaka yeye aone mabadilika, sababu ataona kwake maisha mwanamke mchafu,
kuko agabura ibintu byose, yamukorera byose, nawe n'impinduka, azobora kuba umugore w'umunyamwanda, umugore ntamwitayeho,
mwanamke ambaye hamjali, mwanamke ambaye ajue mume wake amevaa boka rangi gani,
umugore ntazi ngo isa gute,
ajue hata rangi ya senge ya mume wake,
ntazi ibara rya umugabo yambaye, ntazi n'icyo yavuye.
hata yeye kama inachafuka. Mwanaume anatoka enda kazini, tunalala.
Ngo ntabwo mu kazi tukaryama.
Ndio maana tumefunza tuache udhaifu wa mama, tuache uvivu, tuache uzembe.
Cyo gituma turekure, turekure,
Itaonekana ni kitu kidogo, inazaa madhara makubwa.
turekure, tuzuye akago,
Tunashindwa kuheshimu mapatano, tutashindwa kuheshimu maagano,
tunanirwa kubahiriza amasezerano, ntitwubahirize amasezerano,
na ni sisi ambao tulifungua hiyo mlango,
kandi ibyo tugura umuryango, kandi umugabo azogenda, umugabo azoguta,
na mume ataenda na mume atatuacha sababu ya kitu kidogo ambacho tumedharau.
kuko ikintu kirimo asuzugura.
Ndio maana katika mapatano, ndio maana katika maagano, ndio maana katika kuyaheshimu inabidi kuacha upuuzi,
Nicyo gituma rero mu masezerano, nicyo gituma mu masezerano, kubaha amasezerano ni ukuvuga ni ukureka
kuacha tunasema negligence.
kutitaho ibintu,
Tukiwa negligence kukamata kitu kapata hapa tunasema ni kitu kadogo, tutajikuta tumedivorce kesho.
akantu gato gatonya kava muri ejo
Babu chaka mwanako nini? Uliachikaka juu ya nini?
ati guseka kwereke ntabwo narizi kandi uko byagenze
Na mimi sijua hata, na mimi sio kama ilikuwa kai. Alikuwa kanaanza enda na mwanamke.
yari kumwe n'abakobwa,
Alianza kupigana na makahaba huko nje.
yakundana n'abantu bambara indaya hariya hanze,
Kumbe ni mimi nimefungua mlango kwa ajili ya uzembe, kwa ajili ya udhaifu.
kumbe muri uyu ubucucu bwanjye kubw'intege nke zanjye,
Ndio maana tulisema tusilinganishe ndoa zetu na za wengine, maana ndoa yako iko special na wewe uko special.
ntitugereranye kuko urugo rwari spécial, nawe spécial,
Ndio maana usilinganishe ndoa yako na mama Sifa, maana mama Sifa kama ameshikilia mambo yake vizuri,
ntugereranye umuntu umuntu afata umugabo we neza, wowe ugashaka no kumwigana, nimba binaniranye uca umwumvisha, kumvisha
wewe unapenda umfuatilie. Kama vinashindikana, utaweza kusikilia wivu kwa ndoa yake. Ndani mwako mnaumbika chuki.
muri wowe ukarema
Yamejitengenezea, yamejifanyizia bebe wake kuwa bebe kila leo.
ibyo yagutunganirije, ibyo wowe bebe wawe
Unapowaona nje wanapendeza, haujui kama anafanya effort gani,
babonye hanze banezerewe, ntuzi ibyo bagira, ntuzi uko abikora,
anafanya bidii gani ili wewe kama vile walivyo.
rero bakaba nk'uko bameze.
Kamata na wewe hiyo bidii ya kutengeneza, sababu wewe unajua kama umekutana na mume wako wapi,
Fata gushaka yo gutunganya, kuko nuza ntabwo umugabo wawe
umepatana nini, mumesikilizana nini,
byagenze gute, ntabwo mwumvikanye,
na mwisho mambo yatakuwa vizuri.
kandi rero akamera neza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ndio maana katika ndoa zetu
Icyo dukora ku ngo zacu
tunasema kama pana shoti,
Turavuga ko hari ibibazo.
Biblia inasema wamama tuwatii waume zetu.
Biravuga abagore kubaha abagabo bacu.
Baba atapenda mke wake.
Umugabo azokunda umugore wiwe.
Mimi kazi yangu ni kumtii.
Igikorwa cyane ni ukumwumvira.
Kazi yangu ni kumtii kwa yale ambayo ameniambia.
Ni ukumwumvira kubyo yambwiye.
Nitatii kwanza.
Ndumvira
Hata kama patakuwa mabadiliko ya ratiba, nitamsii.
naho mpinduka ndubaha.
Nitamsii.
Ndamwinginga.
Nitamwambia baba, samahani, tuko na mpango wa maombi kanisani.
Ndamubwira papa, imbabazi, twateguye amasengesho,
Tuko na mpango hivi kanisani.
twateguriye ishengero, mfashe banze ngende niragaruka ndakora ibyo wambwiye.
Unisaidie niende kwanza, nikirudi nitafanya ile unaniambia. Nimetii kwanza yale ambayo ameniambia.
Numviye, numviye kandi ibyo yambwiye.
Sasa nyuma na musii ili nisiharibishe mambo.
Nyuma rero ashaka kwinginga kugira ngo sinone ibintu, hanyuma ntabwire ngo kugenda nawe kuza
Kesho asiniambie na ubaki hapa. Hakuna naenda kule kukanisa. Hakuna wanafundisha kule maombi ya mama.
hari mu masengesho
Mama kiongozi, wewe unafanya kazi gani kwanza?
mama kiongozi
Mama kiongozi ndio yake iko sawa.
mama kiongozi ubwo bimeze neza,
Wewe unaharibisha mambo yako.
ariko ko ntiza
Inakuwa shida ya mama kiongozi.
habaye ingorane mu maboko, hari ingorane ingorane
Inakuwa shida ya kanisa. Inakuwa shida ya mchungaji. Ndio maana tumefunzwa sana tuwe mama wenye kuwa waangalifu
gutuma twigishije cyane tuwe abakenyezi,
na tusikue
abakenyezi b'ibanga,
tuwe waangalifu katika kila jambo.
tuwe mu bintu byose.
Nini ambayo iko inapitia ndani ya nyumba yako?
Mbega uraca mu rugo,
Inapaswa ujue kila kitu kinapitia ndani ya nyumba yako.
ni ngombwa umenye ikintu cyose turarenga.
Watoto wanaenda, ujue ni saa ngapi?
Abana baragiye muri bajegara,
Maana Biblia inasema
biravuga
mtoto mbaya ni mzigo wa baba wa mama yake, lakini mtoto mzuri ni taji ya baba yake.
umwana ni umutwaro wa nyina, ariko umwana mwiza ni igitsibo
Ndio Biblia inasema katika kitabu ya Methali.
cy'imigani.
Mtoto akishashindikana,
Umwana umaze kunanirana,
ulishaona ule mtoto wako kama aliingia saa ngapi?
wamaze kuraba umwana wawe
Ulishaona ule fie wako vile alifanya?
wawe umukobwa wawe yakoze, wumvise umukobwa ameze
Ulishasikia kama ule fie wako yuko hivi na hivi? Anakuwa fie wako ambaye yuko na ile hali mbaya.
abaye umukobwa wawe ari mu bihe bibi, nimba ari umwana mwiza akamubwira ati umukobwa umuhungu wanjye, kubera ko umwana
Kama ni mtoto mzuri, inakuwa mafisi juu ni mtoto mzuri, na Biblia imeisema inabidi tujue responsibility yetu ndani ya nyumba, maana sisi ndiyo nguzo ya familia.
izo tugeze urufatiro rw'umuryango.
Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Mwanzo katika kitabu ya Mwanzo,
Igitabo cy'Itangiriro.
Mwanzo 2:24. Tulisema kama kuna shurti ya ndoa.
Twavuze ko mu rugo harimo ibibazo.
Hii ni neno la Mungu ambalo linatuambia baba ataacha, mume ataacha baba na mama yake,
Umugabo azosiga se na nyina, bazobana n'umugore, bazomubiri umwe.
wataambatana nao watakuwa mwili mmoja. Hii ni shurti
Iki ni itegeko,
ambayo Mungu anapatia kwa ajili ya wanandoa.
ni itegeko Imana yatanze ku bw'urugo.
Yaani ni kutuambia kama ndoa ni ya watu wangapi?
Urugo abantu bangahe?
Watu wawili, hakuna watatu.
Urugo abantu babiri, nta muntu agira gatatu.
Maana huyo ataacha wandugu kule na huyo ataacha wandugu kule, wanaambatana wote, wanakuwa mwili mmoja.
Mama azosiga ariko bazosiga bazoba umubiri umwe.
Lakini imetushinda sababu gani?
Ariko ibi tunazira kubera iki?
Tumetia mtu watatu ndani ya ndoa zetu, tumetia marafiki, tumetia watu wengine, tumetia wamama zetu ndani ya ndoa zetu.
Twashyizemo umuntu agira gatatu, bashyizemo dushyiramo abandi bantu, dushyiramo bacu,
Kila habari yangu ya ndani ya ndoa namfikishia mama, kila habari yangu ya ndani ya ndoa, shida zangu namfikishia mama yangu.
dushyiramo abantu, ibibazo byose byo mu rugo ukabishyikiriza mama.
Ijapokuwa hakuna mama ambaye anaweza kubali mtoto wake kukuwa na shida ndani ya nyumba yake.
Naho umumama wese adashobora kwemera yuko
Atasikia roho inamuluma, atasikia shida na mtoto wake anateseka kule, na hapo atakamata decision ya mashauri mabaya, mtoto wangu fanye hivi, fanye hivi, na mwisho nyumba itashindikana.
yumva bimeze akumva ikibazo, ntabwo ati yo impanuro ukora uko ukora uku mfungisho rero
Atamwambia kesho yake mtoto jitokee hapo kule.
wamutanye.
Ndio maana ndio nakwambia kwamba ndoa ni ya watu wawili, ndoa si ya watu watatu.
Nicyo gituma nakubwiye yuko urugo rw'abantu babiri, ntabwo ari urw'abantu batatu.
Imeanza katika tangu mwanzo wa shamba la Edeni.
Byatangiye kuva mu itongo Ya Edeni,
Mungu alipomuumba Adamu hakumpatia watu wasaidizi wengi.
Imana irema Adamu ntabwo yamuhaye abafasha benshi,
Ilikuwa ni yeye na Adamu na Eva tu.
yariwe na Adamu na Eva.
Eva alipoingiza watatu ambaye ni nyoka,
Eva amaze guhendwa n'inzoka, ibintu birayangara kugeza n'uyu munsi
mambo ikaharibika. Na mpaka sasa hivi tuko tunasumbuka kwa ajili ya hiyo hali ya Eva aliyoonyesha katika mwanzo wa shamba la Edeni.
cyangwa cyabaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana inabidi tuwe waangalifu.
Nicyo gituma bidusaba yuko abagabo, bidusaba kugira ukwihangana, bidusaba tugire ibanga.
Inabidi tuwe na uvumilivu. Inabidi tuwe na siri. Inabidi tujue kuheshimu ambayo tunagano tumekamata.
Ni ngombwa twubahisha amasezerano twafashe.
Tukishindwa kukamata hiyo masharti za ndoa, tutashinda kufika hadi mwisho.
Tunaniwe rero iyo ngingo, tuzonanirwa gushika kw'iherezo.
Tutaacha ndoa zetu.
Tuzosiga ingo zacu,
Kesho tunaenda itwa wazinifu, na ufalme wa mbinguni hatuwezi kuona sababu ya ndoa zetu.
ejo tuzitwa abasambanyi. Ubwami bw'Imana ntabwo dushobora ingo zacu.
Tulisema pana agano ya mtu na Mungu,
Bavuze ngo hari amasezerano y'umuntu n'Imana,
agano ambayo tumekamata na Mungu tulipomwamini.
amasezerano twahanye n'Imana.
Mungu ametuahidia uzima wa milele, na kupitia hiyo agano amemtuma mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo.
Imana yadusezeranije ubugingo bwacu biciye muri ayo masezerano. Yatumye umwana we ari we Yesu Kristo,
Amekubali mtoto wake kumtoa, mtoto wake mpendwa, damu yake ambayo imemwagwa kwa ajili yetu.
yaremeye gutanga umwana w'ikinege, amaraso y'asezerano bwacu,
Hiyo damu ni damu ya agano, na hiyo damu ya Yesu ni kutuandalia sisi ile utakaso ambayo amekubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
ayo maraso n'amaraso ya Yesu, kandi ayo maraso ya Yesu ni ukugira ukwezwa. Twemeye Yesu ko ari umwami n'umucunguzi.
Maana Biblia inasema katika kitabu ya Roma 19, wa Roma 10 mstari wa 9 inasema hivi: tunapomwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunapokiri kwa kinywa chetu kwamba Yesu ni Bwana, maana kwa njia yake tumepata wokovu, kwa njia ya damu yake
Ngo Bibiliya ivuga mu gitabo Baroma 10, aravuga ngo iyo twizeye Yesu nk'umwami w'umucunguzi wacu, iyo twatuye n'akanwa ko Yesu ari biciye mu nzira y'amaraso yiwe, twaronse
tumepata uzima, tumepata agano, na hiyo agano inatuandalia uzima wa milele.
mwaronse aduha ubugingo.
Maana tumeongea hapa kutoka kwa mwalimu wetu, sisi ni maaskari wa mbinguni.
Umwami wacu abivuze twebwe mu ijuru
Hata tunapitia yale mambo tunapitia hapa duniani, tunatafuta amani ndani ya ndoa zetu, tunaheshimu ndani ya ndoa zetu, tunatarajia uzima wa milele.
naho turaca hano mu isi turondera amahoro, tubaha twiteze ubugingo budashira.
Maana hatutaishia hapa hapa, tuko hapa kwa muda, tuko wapita njia.
Bizarangirira hano, turi hano ku mwanya, turi hano turabarenga.
Ndio maana tutengeneze amani ndani ya ndoa zetu, itusaidie kututengenezea uzima wa milele.
Gituma dutunganize mu rugo rwacu, dufashe gutunganya ubugingo budashira.
Bwana Yesu asifiwe.
Naweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.